Tunakuhitaji Mtakatifu. Hakika unaweza Bwana, hakika unatosha Mtakatifu, hakika upo Bwana mahala hapa. Tuhudumie tena Yesu, tuguse tena Yesu, usitupite Bwana. Tuna haja na wewe, tuna kiu na wewe, kama ambavyo ulisema katika neno lako Bwana ya kwamba aliye na kiu na aje atwae maji ya uzima bure, nayo yabubujike uzima milele. Nami Baba nasogea kwako, nayahitaji maji, nayahitaji maji, nahitaji maji, nahitaji maji, nahitaji maji hayo Bwana. Asante Bwana, asante Mwokozi, unastahili.
Eloi Adonai Shama
Asante, asante Bwana,
Shama.
asante Bwana, unastahili. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mzee mmoja huwa anapenda kurudia asikie watu walioko ndani kwamba wako na amani, lakini nasema Bwana Yesu asifiwe, watu hawataki. Yesu asifiwe. Saidia kumsalimia jirani yako. Yesu asifiwe. Na mimi nakusalimu kwa jina la Yesu. Nakukaribisha kwa ibada ya leo. Karibu tujumuike pamoja kwa ibada hii njema, ibada ya utukufu, ibada yenye mamlaka, ibada yenye uweza. Hebu jiachilie tu mwenyewe mbele za Mungu, uone Mungu atakavyokuhudumia. Yesu asifiwe. Ni wasaa wa neno la Mungu kwa sasa, nami nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mama, karibu uendelee neno la Mungu. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kupata muda mzuri, na ni muda wa kumtukuza Mungu kweli, na ni muda wa kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome neno la Mungu kufuatana kwanza na ulizo lenyewe niliulizwa katika ndoto, nikaliulizwa na mtumishi wa Mungu anaokaa hapa. Kuna ulizo uliniuliza katika ndoto, nikakuona unaniuliza. Tusome kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 19. Biblia inasema nini?
Ufunuo 19 mstari wa 19. Kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule, tena na majeshi yake. 20.
Ndiyo.
Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti.
Amen. Soma sasa 20 mstari wake wa Mpinga Kristo ni nani? Akaniuliza na mwisho wake ni nini? Na tutateswa mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Tutateswa mpaka lini? Mimi nikamjibu, huyo mpinga Kristo anayeitwa mnyama, mnanielewa? Ndio huyo mwenyewe tumesoma hapa. Anaitwa mnyama, anaitwa mpinga Kristo. Kisha akaniuliza, mpaka lini sasa tutakuwa katika mateso? Na mpaka lini? Na mpaka lini mwisho wake? Nikamwambia mwisho wake mpaka dunia ifanyeje? Iishe. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa mateso yetu, mwisho wa magumu yetu, mpaka dunia ifanyeje? Iishe. Ndio watakamata huyo mpinga Kristo na huyo nabii wa uongo, watupe wapi? Watupe wapi? Nilikuwa napenda mnimo mnanijibu nisikie kama mnanielewa. Atupe wapi? Jehanamu, katika lile ziwa la moto. Ndio mwisho wa majaribu yetu. Usilie aseme mpaka lini tutateseka. Kuteseka kwetu mpaka wewe ufe. Na ukifa katika dhambi unaendelea tena kufanya je? Kuteseka. Ukifa katika Kristo ndio unapumzika. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mnasemaga mateso mpaka lini mimi? Mateso yetu hayana mwisho. Tukifa ndio mateso inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Mpinga Kristo, mnyama. Unasikia mnyama kakamatwa. Mnyama ni shetani, ni watu wa shetani. Shetani ana utatu uchafu. Mungu naye ana utatu utakatifu. Mnanielewa? Sijui kwa nini Mungu ameleta hili jambo leo. Na nikasikia niliongelee. Mungu ana utatu utakatifu. Shetani ana utatu uchafu. Utatu uchafu anaitwa shetani. Shetani ndio wa kwanza, wa pili anakuwa mnyama, mnyama ndio mpinga Kristo. Na ule mpinga Kristo ndio huyu leo mnaona wanaanza badili vitabu. Kitabu cha hao wapinga Kristo kimekuja. Hicho kitabu kipo, hawaandiki kuja kwa Yesu, hawaandiki mambo mengine, hawakutosolimike wa kuonesha Yesu watu watafufuliwa. Hicho kitabu kenye kipo, hiyo Biblia yenyewe wameandika ya mpya, havipo. Mnanielewa? Na hiyo Biblia ilishakuwa na wanafanya nguvu zaidi hizi Biblia za zamani zipotee, hiyo Biblia ndio ije. Ndio maana ukiwa na hizi Biblia za zamani itunze sana. Ukiwa na hela nunua mbili tatu, weka moja ndani. Hivyo kusema watu waache Yesu atarudi, havitakuwa mwake kitabu. Hiki kitabu cha Ufunuo cha kuonesha namna mnyama anakuja, vyote watatoa na vilishatoa. Kuna mmoja naye ameisha kisoma. Tunapaswa kujua kanisa linaenda wapi. Tunapaswa kujua ulimwengu unapeleka kanisa wapi. Tuko tunafunga na kuomba hizi siku 40, usiwe unaombea mahitaji yako tu. Ombea na ujue hizi dalili ziko je. Ujue na hali ya ulimwengu inaenda wapi. Mungu akaniambia, mbona ninyi mnapotea? Mnapoweka mahitaji yenu, hakuna naye anayeweka hitaji ya kusema tuulize Mungu tuko mdalili gani na tuko mnyakati gani. Hakuna anayeuliza nani? Mungu. Mungu tuko mdalili gani na tuko tuko mdalili gani na tuko mnyakati gani? Unapaswa kujua uko mnyakati gani. Mateso ya kanisa iko mbele yetu. Yatakapoisha kidogo, parapanda italia, watu wananyakuliwa. Shetani ndio anaitwa shetani, nabii wa uongo ni nabii wa uongo, mpinga Kristo, mnyama ni mtu. Mnyama ni mtu. Mnyama tunaweza tukamchukua tukamweka kama hao wa kwetu, hao wa Katoliki. Hao wa Katoliki wanaitwa mnyama. Huyu mwenye alifariki, huyu nani anaitwa nani? Papa. Ameacha ameandika kitabu cha nini? Hiki kitabu cha Biblia. Akasema hatutatembelea mambo ya kale, tutatembelea mambo ya Ile ziwa la moto anaitwa ni hao wanaodanganya. Mtu anakuambia mimi nafufua wafu. Mtu anakuambia mimi niko hapa, mimi ni nabii. Sasa kutakuja nabii wa uongo, nabii kabisa sasa. Yeye atajionyesha wazi kanisa likishanyakuliwa. Yeye atajitangaza huyo nabii wa uongo. Atakuwa anakuambia nionyeshe kwenye mama yako alizikwa, unamwambia ni hapa, anakuambia fufuka, anauleta. Ye atafanya miujiza mikali. Huyo ni mtu. Tujue atatokea manchi gani. Ni nabii anaitwa nabii wa uongo. Atafanya maishara. Atakuwa anabandika kitu, anakukata mkono tena anaurudisha. Watu wote wanashangilia. Ndio huyo wanasema watakuwa wa kwanza. Huyo nabii wa uongo ndo anaitwa mpinga Kristo, ndo atakamatwa, anatupwa katika ziwa la moto wakiwa wawili. Wakimaliza kukamatwa, anakamatwa mkubwa wao anaitwa Shetani. Naye anawakuta wakiwa wangapi katika moto? Hawa wanakuwa watatu. Ndio hapo nikasikia ameniuliza, ase siku gani sasa huyo mpinga Kristo mwisho wake ni nini? Nikamwambia mwisho wake mpaka ulimwengu uishe, mpaka akamatwe atupwe katika ziwa la moto. Lakini ni ole Mkristo atakayebaki katika ulimwengu huu. Soma 9 mstari wa kwanza. Kurudi nyuma, Ufunuo 9 mstari wa kwanza. Wewe mwenye umepata kibali asubuhi ya leo tu ya kufundisha haya, wenzetu tutakapoingia tutasoma maneno madogo ya shukrani tu, kwa sababu ni siku ya kushukuru.
Ufunuo 9 mstari wa kwanza. Malaika wa tano akapiga baragumu.
Malaika wa tano akapiga baragumu.
Nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
Nyota ikatoka mbinguni ikafungua kuzimu. Manake hiyo malaika akaja akafungua kuzimu. Hivi kanisa lingali duniani, kila kitu kinafanywaje? Kinafungwa. Uharibifu unafungwa kwa sababu yako wewe, kwa sababu ni mcha Mungu. Mungu anazuia mabaya kwa sababu ya nini? Ya kanisa. Kanisa litakapoondoka, Mungu atafungua mabaya yote yatokee ulimwengu, kwa sababu anayezuia mabaya asitokee ni bibi harusi. Na ninakwambia jitahidi kubadilika. Jitahidi kubadilika, siku isije kukukuta. Soma baba.
Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni.
Ndiyo. Maana dunia yote itakuwa giza. Watu wakiwa wakiona giza wataanza lalamika. Niliona tu wakati nilisoma wakati wa kitabu cha nani Farao. Mungu alileta giza kama siku ngapi, balianza lalamika. Bakaambia Musa tuombee msamaha. Musa akaomba msamaha, rudisha giza, giza ikarudi. Lakini niko na kutangazia hivi, havitakuwa vya kuomba msamaha rudi giza itoke. Kanisa litakuwa limeondoka, na kanisa ndio lina amri ya kuomba Mungu msamaha. Kanisa ndio lina amri ya kuomba Mungu. Mabaya yakitaka tokea, kanisa lina nguvu ya kuomba. Amen. Jana tulikuwa mlimani tunaomba, tunaomba, nikaja kuona mtu anaongea na mimi, Mungu ananiita, ananiambia, nasikia sauti ya Mungu anasema hivi, hao wa Tanzania wanaandaa vita kwa sababu hawajawahi ona vita. Hivyo ndio nimesikia. Kwa sababu hawajawahi ona uharibifu wa vita, ndio maana wanaandaa vita. Nchi yenu iko naandaa vita. Kuna watu wanataka wapigane na serikali. Sisi kanisa tungali ulimwengu, tunabidi kuzuia. Leo nimepelekwa mpaka nikiomba, nikaomba, nikaona uharibifu wa wale waasi wa Kongo wanajipanga waende wavamie waue watu. Nilianza viona nikiwa mlimani. Nikamwambia Mungu kuna nini? Akaniambia angalia hao wanajiandaa kuua watu. Nikakemea, nikakemea. Usiku tena niko naomba wakaleta. Nikaona ninasimama mahali pamoja hivi. Nikaona waasi wanatokea, kuna wachunga ng'ombe, wakaanza kuua wale wachunga ng'ombe na kuchukua zile ng'ombe. Akaniambia angalia, nikaanza kemea. Nikasema Mungu haitawezekana. Funga hii pepo pakose nguvu. Tuna amri ya kuombea dunia. Kama dunia leo ipo ni kwa sababu yetu. Amen.
Linalokuwa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati inaposema hivi, watu wa Mungu wakijinyenyekeza na kutubu dhambi zao, wanafanya je? Mungu anafanya je? Mungu anawasamehe na kuwasikia. Akasoma neno akamwombea ulinzi. Ndio maana kila siku wanamtafuta. Unasikia leo wamechukua mtu mwenyewe anataka kuwa rais. Unasikia kesho wamemchukua, wanataka kumuua, na anatembea, anapanda ndege zao, anaenda huko, lakini anashindikana kufanya je? Kuuawa, kwa sababu watakatifu wanambeba. Na sisi tusimame katika hii nchi. Kuna uharibifu, kuna watu wanajiandaa vita, lakini hawatafanikiwa juu ya nchi ya Tanzania. Nchi yenu hamuijui, nchi yenu hamuielewi. Mungeelewa hii nchi, hamngeshinda mnasema sema huyu rais mwanamke, mungemwacha, kwa sababu hakuna uchaguzi na hakuna urais usiotoka kwa nini? Kwa Mungu. Ninyi mnasema huyu rais na yeye angetoka. Sisi tunamwombea ishi hapo, rais wa Kongo, rais wa Tanzania, kaa hapo. Kwa nini tunamwombea? Amezuia mipaka. Waasi si wako Burundi, wako Rwanda, wako hapa Uganda, wako Kenya. Hizo nchi ndio zinapiga Kongo. Hata unasikia Rwanda tu. Wanatafuta njia washawishi Tanzania awape njia wapitie Kigoma, wavuke mpaka waingie wapi? Lubumbashi. Tanzania nakataa. Sasa wewe unamgairi, sisi tunampenda. Wewe unasema Antonio, unasema kaa pale kwa sababu kuna kitu anafanya. Hivi mnanielewa ninachokiongea? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa leo muda huu ukiwa naomba, ombea jeshi la Tanzania liko Kongo 12,000, waombee. Waambie Mungu awalinde. Wako wanapambana vita, wasaidie wenzao. Usisahau kuombea hili jeshi la Tanzania liko Kongo, limeondoka hii mwezi iliyopita. Wako mapambano ya nguvu. Usijipende. Mwenzako amemzaa mtoto kisha afie Kongo. Sikia wivu. Burundi naye ametuma kama elfu ngapi, ametuma Kongo. Burundi kwa hii vita nguvu wamerudisha na maiti mengi katika nchi yake. Jirani yako akipata shida, ni wewe ndio unapata shida. Msiwazie Kongo kipinduliwa, Tanzania mtakaa na amani. Ule ule uasi ulio Tanzania ulio Kongo, wale wale waliotoka Rwanda wakakimbilia Kongo miaka iliyopita ndio walikujaka na wakakimbilia hapa na huko kwenye jeshi na kufungua akili. Kama mko mnataka mpiganishe tu watu, mpiganishe tu rais, mumwache akae, mumuombee, muda huko utapita miaka 5 atatoka. Mwe mnawaza tu yule mwanamke ndio kwenye kiti. Wako pamoja na Kikwete, Kalimu mwenyewe. Mnanielewa? Mfunguke akili, muombee rais wenu akae mpaka muda wa Mungu, nchi iwe na amani. Unajua kupindua rais kwenye kiti, tunaona sisi watu wanakufa vile. Rais mwenyewe alikuwa kwenye kiti ndio anataka apindue mwenzake, ndio anabeba jeshi, analeta majeshi, analeta silaha, analeta na ndege za vita. Kongo inaleta ndege ya vita, maana yake wakifika hapa wataanza kubomoa hapa. Nao waasi wanaleta wanaanza kubomoa hapa. Hawajali kia mtu. Kila mtu anataka arudishe madaraka. Ndio hicho kenye kinajipanga mnchi yenu. Ombeeni rais wenu, ombeeni serikali yenu. Muache uvivu na kusema sema, haviwahusu. Haviwahusu mambo ya serikali. Kinachotuhusu tuhusu sisi tuishi na amani. Tunachotuhusu sisi watoto wetu waishi, watoto wetu wasome, hata tupambane hiyo serikali wanatulisha. Tunakula kwao. Tunapambana hiyo serikali wanatupokeza. Hata mwingine atapita atakupa. Hata mwingine atapita kwenye kiti atakugawia pesa. Tutahangaika tu na iko kwenye kiti. Tutahangaika tu. Sisi kazi yetu tuone amani. Mkikaa mlete muombee kanisa. Tuombe tumalize, tuanze ibada. Tuombe, tusome ile neno tulimalize, tuanze na mambo mengine. Najua muda wetu unabaki kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Soma baba.
Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi,
Nzige wakatoka katika ule. Zile nzige zikaenda juu ya nchi.
wakapewa nguvu kama walionayo nge wa nchi.
Wakapewa nguvu kama walio nayo nge ya nchi.
Wakaambiwa wasiyadhuru majani ya nchi,
Zile nzige zikaambiwa hivi, mwende msio mnakula majani ya nchi,
wala kitu chochote kilicho kibichi,
wala msikule kitu chochote,
wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji.
wala mti msile. Mwende mule watu. Mnanielewa?
Hivi mnanielewa? Angekuwa analipenda angeamuru. Lakini kwa sababu halipendi ndio maana tunazidi kukemea, kuomba, kukanyaga, kuharibu. Hatutaki vita. Hii nchi inabeba vitu vingi. Wakongo wanaokimbilia kutoka Kongo wako hapa. Wasudani wako hapa. Sasa Mungu alete tena vita, wataenda wapi? Huoni kama watu watateseka? Nyinyi hamuioni, nyinyi mnakaa tu hamjui nchi inabeba watu ngapi. Wataenda tena wapi? Wameuliwa watoto wao huko, wamekuja Tanzania wameona karaha. Tena muwake hapa. Wataenda wapi? Mungu anataka nini watu? Mungu anatutakia nini? Kitu gani kinachomshinda Mungu? Hatutakie mabaya. Mungu asimame kama vile kanisa lake lilivyo. Hakuna kitu kenye Mungu hawezi kuzuia, na hakuna kitu kenye kinaweza kikaja maisha yako Mungu hajakiamuru. Jaribu lako ni lako, Mungu aliliamuru. Na jaribu lako likiisha, Mungu atasema wewe toka sasa, yatosha, mwache aondoke. Twende baba.
Ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya kiunoni
Wale watu wasio na muhuri wa Mungu waliwe.
wakapewa amri kwamba wasiwaue,
Wakaambia amri. Mungu akawapa amri wale wachawi na wale wazinzi washerati, msiwaue.
bali wateswe miezi 5,
Muwatese miezi mingapi? Miezi 5. Hao wanaozini wanashindwa kubadilika. Unamuona mtu anakuchukia, mtamuona. Msubiri kanisa inyakuliwe, si unashindwa kubadilika. Uchawi ni wewe, uzinzi ni wewe, uongo ni wewe, kutekana ni wewe, kutokumtolea Mungu ni wewe. Subiri, nzige ziko njiani.
na maumivu
Zinaambiwa, zinaamua msiue, muwatese miezi 5. Subiri parapanda ilie, mtajuta. Tunakwambia hata mapambo yatosha, misuko yako na rasta yako yatosha. Hao wanao umeshazeeka. Sawa wewe kijana, tutakusubiria kama utaweza hizo nywele. Twende, zitakuwa nge za aje.
na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge aumapo mwanadamu.
Ndio.
Na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala hawataiona kamwe.
Mtaanza omba Mungu nife tu. Unajua hizo nzige zinakuja je? Banakwambia zinakuja zinaingia ndani ya nyumba. Zinakuta katoto, zinakuta na mama. Mzige moja nakamata hapa, ingine hapa, ingine hapa, ingine hapa. Wewe hautajali cha mtoto wako. Mtoto nao anabani hapa. Yo, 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 yo. Nikufe miezi 5. Yo, hautaenda shambani, hautaenda dukani, hautaomba. Yo, yo, miezi 5 utaweza? Wakikwambia acha dhambi yatosha. Mtu anakuwa anaonyeka. Wewe uko ndio una dhambi kuliko Saulo akageuka Paulo. Si mubadilike. Mubadilike. Hamtaweza hizi nzige. Ndoa mnagombana, si mwache kugombana kwenye ndoa, muishi kama kaka na dada. Mmoja akiparapanda ikilia, usije ukabaki. Unakuta wanaume ndio wanaume. Unashinda barabarani unasema sema, umeshinda dukani, wewe. Ukifika nyumbani, pale sasa upumuze kichwa, mke wangu mrembo, unaanza tena. Wewe mwanamke gani hapa? Wewe yani unasema unakuwa saimbwa tu. Si mtu mpumzike sasa. Ukitoka kazini huko yamekuvuruga, fika kwa mke wako, mwambie kinachopita, mpige magoti, muombee yaliyokupata huko. Lakini kumbe amekukwaruza, unakuja tena. Hey, karibu mume wangu. Toka pale na wewe, ndio wewe tu. Ndio mimi ndio nikwambia ukwaze huko. Unalala umevimba kama maharage ya kuoza. Maharage ya kuoza na vimbake na panda juu,
Waliowekwa tayari kwa vita.
Ndio.
Na juu ya vichwa vyao kama taji, mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu.
Nyuso za nzige zilikuwa kama nyuso za wanadamu. Twende baba.
Nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake.
Walikuwa na ushakaona nzige. Hizi nzige tunazoona ziko na uso kama wa wanadamu. Ziko na nywele kama nywele za wanadamu. Nywele za mwanamke. Hauoni kama ni mapepo zitafunguliwa kuzimu? Ziende duniani zitese watu. Twende baba, soma.
Na meno yao yalikuwa kama meno ya simba.
Maanake wana nywele kama za mwanamke, wana nyuso kama nyuso ya wanadamu, na meno ni kama ya simba. Si ni mapepo? Mapepo hayo tena atakuja live, haiko kwenye ndoto, live. Atakula hii mwili ya dunia hii ameumia. Maliza.
Nao walikuwa na dirii kifuani kama dirii za chuma.
Ndio.
Na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari ya farasi wengi waendao kwa kasi vitani.
Ndio.
Nao wana mikia kama ya nge na miiba, na nguvu yao ya kuwadhuru wanadamu miezi mitano ilikuwa katika mikia yao. Na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu. Jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni, Kwa Kiyunani analo jina lake Apolioni.
Mungu atusamehe. Amen. Sasa wewe ni kazi yako kujiandaa kuombea nafsi yako. Nzambi, ukiona nzambi haikuachi, fanyizie mafungo. Unanielewa? Fanyizie nini? Mafungo. Mbia Mungu, hii nzambi inakuwa na itubu na nirudi. Sitaki niwe ni watu watabaki duniani. Nataka niwe ni watu wenye watarudia. Mimi siwezi nikaliwa na hizi nzige. Mimi ni wa paradisoni. Uombe Mungu akusaidie. Haya ndio mateso yenye taamuliwa na dunia. Yesu ataamuru watu wateswe waliomkana Yesu, waliokataa kuacha dhambi. Watu wako makanisani na ni mbuzi, wako makanisani ni hawako kondoo. Unamuona mtu anakaa hapa lakini ingia ulimwenguni ni mbuzi nakaa hapa, si kondoo. Lakini mwisho wako unakuja na si mbali. Mungu aturehemu. Si mbali. Utateswa na nzige, moto wa jehanamu unakusubiri. Moto wa jehanamu wanakuambia ni moto wa milele na milele. Wanakuambia paradiso ni milele na milele. Ukitupwa kule jehanamu tunasema naomba kifo nife, naomba kifo. Ukifa kwenye moto wa jehanamu. Moto wa jehanamu hakuna kufa, hakuna kupona, hakuna kuishi, hakuna kupumzika. Maumivu wataongeza mara 7 mwa ile moto. Watachukua mwa ile moto mnafunza. Zile funza si hizi mnazoona zinaingia kwenye mguu. Funza ni mapepo. Zitakuwa zinaumiza watu. Mna chumvi, mna moto. Moto unalunguza, unalunguza. Wanaleta zile nani nazo zinakuja. Zile mapepo inaitwa funza. Zinakula, zinakula, haufi. Wanaleta chumvi. Inaingia mwa vile vidonda. Wanaleta pilipili. Milele na milele ukilia yo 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 yo. Wanakwambia itakuwa kulia na kusaga. Unaona hiyo kitu? Kisha kakitu kadogo. Mzambi ya uzinzi, kuchawika, kwenda kwa waganga wa kienyeji, unashindwa kumuona mchungaji akuombee utubu. Kutetana, kuwa mwizi wa zaka, kusema sema, kuna kukosesha paradiso nzuri. Wenzako wako kwenye raha, na wako nalia milele na milele. Hapo hakuna cha mtoto. Na mtoto, na wewe mwenyewe, na baba, na mama, na mabinti, na mvulana. Shetani anasema hataenda mwenyewe motoni. Sasa na wewe unamkaribisha kwa kufanya dhambi za uzinzi na kuua na kuloga na chuki na mambo mengine yenyewe unayajua wewe mwenyewe, kutokusamehe, roho ngumu, roho ya mapepo. Mungu aturehemu. Sijui kama muda unaisha. Bado tusome neno katika kitabu cha nani? Katika kitabu cha Marko 11:24. 11:24 inasema nini?
Marko 11:24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Ndio.
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni.
Mkisimama Jirani amekukosea, kuna mtu wa familia yake alikukoseaka. Sikia kumwachilia mwa 2026. Sikia kuachilia kabisa. Kama una moyo, piga magoti, mwambie Mungu, nipe moyo wa kusamehe. Mimi sitavumilia hizo nzige na sitavumilia huo moto wa jehanamu. Nipe kuachilia, nipe kutupilia mbali, nitembee pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio uombe Mungu akupe moyo. Kwa nini mimi dhambi ya uzinzi inanivamia? Kwa nini dhambi ya kutetana inanivamia? Kwa nini dhambi ya uchoyo inanivamia? Nipe kuacha vitoke katika moyo wangu. Biblia inasema je tena? Tuendelee kusoma.
Wakafika Yerusalemu tena, hata alipokuwa akitembea hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya?
Ndio.
Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya? Yesu akawaambia, nitawauliza neno moja, nanyi mnijibu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaenda anafanya miujiza ili watu wamuelewe, ili watu wa wanadamu wajue. Mungu atuhurumie. Pambana na kupata paradiso. Pambana na kupata paradiso. Acha kupambana na mambo ya ulimwengu. Pambana na kupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Pambana na kupata uzima wa milele. Moto ya jehanamu ni kitu kibaya mu maisha ya mtu. Tukisoma 16 ya kitabu cha Luka na mstari wake wa 19. Nikuibie siri, Mungu aliniambia hivi, Mama Rachel, jitahidi uwe unasomea watu kitabu cha Ufunuo. Mnaposikia mnaishi katika nyakati za mwisho, ni kitabu cha mwisho cha Ufunuo ndio mnaishi. Wahubiri wengi hawakisomi. Wanasema wataogopesha watu. Hii ndio wewe unasoma, watu wajute, wajue. Wasije wakasema hatukujua. Wajue mateso yaliyo mbele yao. Akasema wahubiri wangetakiwa kuwa nasoma hiki kitabu ili watu wajifunze. Kama utaendelea kufanya dhambi, ujue utajifanya ndaenda wapi. Kama wewe ni wa paradiso, ujue Mungu wangu nisaidie nisio kwa hivi vitu mimi. Baba, soma Biblia inasemaje?
Kisha nitawaambia ni kwa mamlaka gani nayatenda haya.
Tunasoma Luka. Twende kwenye Luka 16:19. Biblia inasemaje?
Luka 16 mstari wake wa 19. Neno la Mungu linasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Nasema nini?
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Ndio.
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Ndio.
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa kwenye majaribu, majaribu hayakuanza leo. Majaribu yalianza zamani. Masikini anaitwa Lazaro, ana mavidonda na chakula nakosa, na kwenye chakula nakosa. Inabidi ameungana na imbwa za tajiri ili apate chakula. Lakini pamoja na hiyo mateso, alilinda nafsi yake. Alitunza nafsi. Ameilinda ili iende mbinguni. Akasema nina muda mdogo nitateseka duniani, lakini muda mwingine unaokuwa mbele yangu ndio muda mrefu, taenda kumuona Mungu. Na haya vidonda yataisha na hii njaa itaisha. Akapambania uzima wa milele akiwa katika nini? Katika mateso. Sasa ukijaribiwa kidogo unasema Mungu nimemwacha, Mungu hanijui. Lazaro Mungu hakuwa anamjua kweli? Lazaro hakuwa anajulikana na Mungu. Si alikuwa anajulikana na Mungu, lakini aliteseka. Na kufa kwake Mungu akaona namna anagandana, kimwili kinaoza, kinakuwa na vidonda, kinateseka na njaa ipo, mikono imekatika katika na vidonda, miguu hatembei vizuri, mpaka akawa anaenda jilaza karibu na nyumba ya tajiri. Vidonda viko pale vinatiririka, hawamruhusu ale na watu wazuri. Hatujui vidonda vilikuwa vidonda gani. Lakini pamoja na hiyo akasema basi nitakuwa pale nivumilie na nivumilie muda wangu wa kufariki. Hata nikisema niache kula nitakuwa nimejiua. Niende basi nilikuwa naogotogota vyenye vinaanguka niwe nakula mpaka muda wangu ufike wa kukata roho. Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Sisikie neno na kuongelea, livute, livute, usinione mama Rachel. Muone anayeongea ni Mungu, usilione. Kwa sababu mafundisho yangu haikuwa haya. Ni mafundisho mengine nilikuwa nimepangilia. Bwana Yesu asifiwe. Na alipovumilia kuokota vile vichakula chini, muda unafika, Mungu akasema nafsi yangu njoo. Njoo upumzike. Akakata roho, nafsi ikaondoka. Hiki kingozi kenye kuwa na vidonda bakazika. Akapokelewa na malaika, akapelekwa karibu na Ibrahimu. Akamvuta machozi aliyolia. Bwana Yesu asifiwe. Mambo magumu yakaisha. Uko maskini leo, usitamani utajiri. Kaa namna ilivyokupenda. Kaa namna Mungu alikuita. Mambo mengine yatapita. Kuna mwingine aliumbiwaka, wewe hautakuwaka tajiri. Utakufa mpaka masikini tu. Hautalazimisha Mungu. Hautampelekesha Mungu. Mungu si mwanadamu. Mnanielewa? Kuna huyo Yesu alimwambia mwanangu, waishi tu mateso, lakini mwisho wako wa kwenda mbinguni utakuwa na raha. Tusome huyo tajiri naye ikawaje?
Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Tajiri naye akafa, akaenda wapi?
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake.
Tajiri akafa akaenda wapi?
Kuzimu.
Tajiri akafa mwenye mali akaenda kuzimu. Twende.
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Ndiyo.
Akalia akasema, Ee Baba Ibrahimu,
Akalia akasema, baba yangu Ibrahimu, nihurumie.
nihurumie.
Anaanza omba msamaha, anakuwa kuzimu. Mnanielewa? Tajiri anaanza omba msamaha, anakuwa wapi?
Kuzimu.
Anakuwa kuzimu. Sikia hii maneno kuna kuhubiria. Amemuinua macho, anamuona Lazaro kalioteseka, kakavumilia na mateso na umasikini, kanakaa kifuani mwa Ibrahimu, kanatulia. Yeye akiwa kuzimu katika mateso, anamwambia baba yangu Ibrahimu, nihurumie. Msamaha alishindwa kuomba ngali duniani, anaanza kuutafuta iko katika kuzimu. Kama wewe ni wa mbinguni, haya maneno yatakuingia kichwani. Kama wewe ni mbuzi, hata nikaongea hautanisikia. Lakini kondoo iko ananisikiliza muda huu. Twende baba.
Umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Mtume Lazaro achukue toni ya maji, kidole cha Ibrahimu cha Lazaro kiingie hivi kwenye maji hivi, na ile toni itakayodondoka hapa inidondokee, nateswa katika moto huu. Ndugu yangu, unaposikia unamuonya mtu anakuambia hivi, kakuzimu utakuwa mwenyewe, tutakuwa wengi, pige kofi, pige kipawa. Kuna watu wanaongea mpaka unasikia huyu kweli ni shetani, ni mzimu. Unamwambia mwana, acha sasa dhambi sema. Kama ni moto nitaenda, kama nitakuwa mwenyewe. Unasema tu haujui. Uko pumbavu, uko pumbavu wa kuzaliwa na mwanamke. Ungezaliwa na mwanamke haungesema hii maneno. Manake baba yako ni shetani na ukazaliwa na shetani. Juu utakuwa na shetani wako motoni. Sema utakuwa mwenyewe motoni. Kweli. Kwani moto yenyewe inaingiza watu. Tajiri anaanza omba toni ya maji, mwenyewe alikuwa tajiri duniani. Ndio maana naambia matajiri, hamisha vitu vyako mbinguni. Ukiwa na pesa zako toa, ili Mungu akavikute. Ameviacha duniani, anaanza omba toni ya maji. Watu wenyewe wamtolea kimungu, Mungu akasamehe. Unapomtolea Mungu, sione mchungaji, ona Mungu wako. Kama yeye atapeleka kuzimu, havikuhusu. Kama atakula vikuhusu, umetoa yaisha. Juu mbingu hautamuona Mungu, je mpe. Mwenzako tajiri anaanza omba toni ya nini? Ya maji. Mtu alikuwa anakuwa na machupa za maji na hakukuwa anakunywa maji ya bomba. Alikuwa anakunywa maji gani? Maji ya dukani, maji mazuri. Anaanza omba toni ya maji. Weka hilo kichwani, wewe kijana, na wewe baba, na wewe mama. Weka kichwani hilo jambo. Na wewe masikini una hela hapo unalialia. Weka kichwani hilo jambo niko nakufundisha. Itakusaidia. Na niko nakuambia Mungu lisitoke kichwani mwako. Ikae. Hata utavimba leo utanikasirikia, lakini utaona umuhimu wangu kisha siku zitakazo. Wewe unaona ninakukwaza? Wewe unaona kama nakukwaza? Utaona umuhimu wa hii maneno niko
Zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
Katika mbingu na paradiso na jehanamu nini, kuna shimo. Hata mimi nilikuzaa, ukianza kuteseka sitakusaidia. Weka hilo kichwani. Hata unampenda mama yako akiwa motoni, hautamsaidia. Vya mababa na wamama viko hapa duniani. Ndio maana kama Mungu amekuima mtoto, potezea mbali. Mbingu hakuna cha mtoto, hakuna cha baba. Mtu kivyake, Mungu wote. Biblia inasemaje baba?
Akasema, basi baba, nakuomba
Akasema hivi, basi baba ninakuomba,
umtume nyumbani kwa baba yangu,
mimi hapa naenda kesho, lakini nyumbani kwa baba yangu mtume Lazaro.
kwa kuwa ninao ndugu watano,
Kule duniani nina ndugu zangu watano, ili wawashuhudie, wawahubirie,
ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pakateswa.
wasije wakafika kunikuta hapa.
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii,
Ibrahimu akasema hivi, kule duniani, kule duniani kuna wachungaji, askofu Jemima, Raheli naye watumbu wazi ametokea.
na wasikilize wao.
Wawasikilize hao. Watu wengi wanawezeka kuishi kwa Mungu hapa pako wazi na ninatembea, wanaweza kama ni kwa sababu yangu, ni kwa sababu ya kanisa, ni kwa sababu yako nikuonye. Tena kwenye mna majaribu sana, kanisa la Bunda. Kwa sababu ni kanisa ninaliongelelea sana, ninalirudirudi kama vile wanarudia mtoto. Sijui kama uko unanielewa. Mimi nakuja kutafuta nini hapa? Hauwezi kuelewa kwa nini mama anarudi hapa. Kuna kitu gani? Ni nafsi yako Mungu anaipenda. Bwana Yesu asifiwe. Twende baba.
Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatawashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Unasikia? Wakiona mfu watafanyaje? Watatubu. Lakini naye akamwambia kama mtu ni wa shetani, kama mtu ni mbuzi, hata mfu akafufuka hawatabadilika. Uko unamuonya mtu mpaka anakasirika. Tujione sasa hivi, tuulizane wewe, mimi na wewe, ninyi ni watu wa Mungu na mimi ni watumishi wa Mungu. Tuache sasa waliokufa. Mimi hapa nina donda la miaka 26. Hapa pako wazi hapa. Sawa? Siweki kitu chochote. Sionani na dokta anipe vitu vya kufunika. Siweki dawa ya madokta ili tatanusi na nini na nini ingine inaingiaka kwenye donda? Kasa. Si ndio? Ili siingie. Lakini pako wazi hapa, vinguo naweka, vikijana nafua naanika. Leo nimeishaamka saa 10 na ngapi? Nimeamka saa 11. Nimelala naomba saa 7, saa 8. Saa 11 naamkia kufua. Mnanielewa mateso nayoishi? Mpaka miaka ngapi? 26 wa hivi. Kidonda kinauma. Hii pepo mnaona inapita inaingia kama mtumbo langu. Kidonda kinauma, Mungu ananiambia kaza roho, kinavyouma hivyo ndio nami ninaumia wakati mtu hajanirudi. Wewe usione kidonda chako na mimi naona kanisa. Kupitia haya maumivu watu wakikuona hivyo watanirudi. Mungu atusaidie. Twende, mtu anaishi tumbo ikiwa wazi, pumzi zinapita, akila chakula, nikila chakula kinapita hapa. Kinatoka nje. Na siweki bandage, siweki chochote. Na tumbo ukienda kwa madokta, tumbo ndio inaweka pumzi ya mtu. Mkiingia baridi kwenye tumbo, mtu anafariki kwenye kama wanafanya nini? Operation. Sasa mimi ya kwangu iko wazi na pumzi zinapitaka, lakini haiishi na ninatembea. Wewe ujiulize kwanza, huyu haiko mfu? Nani anayenitembeza? Kwa nini kidonda kiko vile vile hakibadiliki? Kwa nini pumzi yangu haiishi? Na kwa nini sifi? Na kwa nini naendelea kuishi? Si kwa sababu yangu, ni kwa sababu yako. Nikwambie kitu kimoja mbele tuache tuombe Mungu. Nilifikaka niko kwenye ndoto, sijaanza kushuhudia. Ninalelewa maeneo mamoja hivi. Ninakaa pale napumzika.
Nikifanya hivi naachilia, naona navuka ng'ambo, nashika mwingine mkono, nafanya hivi, narusha, anavuka. Lile kundi nikalimaliza mpaka ng'ambo. Nikaenda yule baba wa kiroho, mimi sikuelewa, akaniambia wewe una mafundisho yako yatavusha watu, mafundisho yako yatapeleka watu para mbinguni. Kama unaona nakugangania kuacha dhambi, usinichukie. Kama unagangana, niko nakwambia hivyo, umeoa, usiache ndoa ukaoa tena. Mke wako akiachika, nenda ukae, usioe, usinichukie. Anayeumia si mimi mpaka nikuvushe, na nisipoongea ukweli sitavusha, nikihurudia watu sitavusha. Niongee ukweli, watu wa Mungu wavuke. Tuombe Mungu. Baba Mungu, Baba Mungu, hizi ni kondoo zako, hawa ni watu wako. Tunaendelea kukusihi.
Simama juu. Mungu anataka kuvushe, hata kama hutaki, hata kama unakasirika, lakini Mungu anakupenda, anataka kukuvusha. Na wote wanaotaka kuvuka, sogea kwenye madhabahu hii. Iko nguvu ya Mungu itakuja juu yako, iko nguvu ya Mungu itakuvusha. Kuna mambo yanakufanya unakata tamaa, kuna mambo yanakufanya unaumia. Neno la Mungu hata kama utaumia litabaki hivyo hivyo, hata kama utakasirika utabaki hivyo hivyo. Kama unataka kuvuka ng'ambo, maana yake unataka kwenda mbinguni, lakini kuna mambo yanakuzuia. Sogea kwenye madhabahu. Robo shakarabasu iriarabasantariababa. Tunataka kwenda ng'ambo, tunataka kwenda kumwona Yesu. Sogea, sogea kama unataka kuvuka. Kuna tabia imekushinda kuacha, kuna tabia imekuwa ngumu kwako, na hiyo itakufanya usifike mbinguni, hiyo itakufanya usimuone Mungu. Nakwambia, na mimi sikutanii na wala sikudanganyi. Lazima uache hizo tabia, lazima uache uzinzi, lazima uache ulevi, lazima uache mambo yasiyofaa. Na Mungu akitaka uache, acha. Mungu akikutaka acha, acha. Chochote kilichoonekana machoni pa Mungu hakifai, acha. Maana yake Mungu anataka akuvushe uende ng'ambo, uende mbinguni. Yesu, lisaidie kanisa. Naliweka kanisa mikononi mwako, naliweka kanisa mikononi mwako. Wanawake hawa wanataka kuvuka, wanaume hawa wanataka kuvuka, vijana hawa wanataka kuvuka. Yako mambo yanawazuia. Wengine wameshindwa kuwa waaminifu, wameshindwa kutenda haki, wameshindwa kukaa na amani na ndoa zao, wameshindwa kabisa. Na wengine wanataka kuachika, na wengine hawataki kusamehe waume zao, na wengine hawataki kusamehe wake zao, wengine hawataki kusamehe majirani zao, wengine hawataki. Watawezaje kuvuka? Watawezaje kuvuka? Watawezaje kuingia kwenye makao yaliyoandaa? Yesu, kwa kuwa wamekuja chini ya madhabahu hii, naomba wavushe, naomba wavushe, naomba wavushe, naomba wavushe. Yesu wabebe, Yesu wabebe. Rabashakaba, fungua moyo wako, mwambie Mungu, nisaidie, kuna mambo haya yananishinda. Wewe unajua hiyo tabia imekuwa na kiwango gani kwenye maisha yako? Hata ukionywa uonyeki, hata ukisaidiwa usaidiki, umejaa kiburi, umejaa dharau, shetani amekamata fahamu zako, hautamwona Mungu. Umeelekea mahala pabaya, umeelekea mahala pabaya. Geuka asubuhi ya leo, geuka asubuhi ya leo, geuka na uache hizo njia, geuka na uache hiyo tabia, geuka mgeukie Mungu. Glory, glory, glory. I need the problem of Jesus. I need the problem of your Father. Help me, Jesus, now. I call you, Father. We need your glory. We need the problem of Jesus. Help me, Jesus. Saidia Hapa alafu sisi tuwe watu wa kupotea. Wewe unajijua kuna mambo gani yamekushinda? Kuna tabia gani imekushinda? Mbona humtii Mungu wewe? Mbona kila siku unasikia neno la Mungu bado uko pale pale ubadiliki? Mungu unatujua. Hawa watu wamefika na wamesikia neno lako. Yako mateso nayo yako karibu. Kila mahali kuna kilio na majonzi duniani kote, lakini wewe umetuokoa ili siku moja tusahau mateso, tusahau shida na taabu. Tusaidie Mungu, inua mkono juu, nisaidie Bwana, nipe kibali chako mbele ya kundi lako, sipendi hata mmoja apotee. Waliosimama katika madhabahu hii na nyumba hii, Mungu, neema ya wokovu itufunike. Roho ya msamaha Bwana ije juu yetu. Roho ya msamaha kwa kanisa lisamehe. Naliombea rehema, naliombea rehema in the name of Jesus. Naombea watu wa msamaha, naombea rehema. Wengine wamejichafua, wengine wameharibu nafsi zao, wengine wameharibu mawazo yao, wengine wamefanya yasiyostahili. Hata usiku wa leo wamefanya yasiyofaa. Wewe ni Mungu uchunguzaye, na wewe ni Mungu unawarudi watu, nami naomba roho ya rehema na msamaha. Sema, e Mungu, unanijua maisha yangu, kwa sababu ya upendo wako niko mahali hapa. Umesema nami kupitia mtumishi wako, nimekubali kubadilika na kulitii neno lako. Nisaidie Yesu, kuanzia leo nataka kutembea sawa sawa na neno lako, ili siku moja niepuke yale mateso ambayo nimesikia tajiri akizungumza kwa kinywa chake. Nateswa katika moto huu. Yesu, sitaki kuingia kwa moto. Kuanzia leo macho yangu ya rohoni yatiwe nuru, yatiwe nuru, nione yaliyo mapenzi yako na niyatimize. Nisaidie Yesu, nakataa kila roho, kila tamaa, kila dhambi, kila uasi. Toka, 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 toka ndani yangu. Tamaa, tamaa, dhambi, uasi, toka, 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 toka. Niwe huru, niwe huru, niwe huru, niwe huru kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunisamehe maisha yangu, nitakutumikia kila itwapo leo. Nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu, nichukie dhambi zote, lolote, lolote, lolote lisilofaa mbele zako nisiliguse, nisilifanye. Roho Mtakatifu aniongoze kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Yesu akusaidie. Rudi ukae. Mungu akubariki. Mungu akusaidie. Ishie Mungu. Mheshimu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukae haraka. Sikilize. Kitabu cha Ufunuo, nafikiri wiki chache nilisema, kinazungumzia habari za mambo yaliyopita, kinaeleza habari ya mambo yanayoendelea sasa, na kisha kinaeleza habari za mambo yajayo na hadi uzima wa milele. Rekebisha hiyo. Wakristo, watu wa Mungu, mnaingia katika nyumba hii, niwakumbushe hivi, Mungu anawapenda sana. Kanisa hili Mungu analipenda sana, lakini huwezi elewa. Wanaweza kuelewa haya ni wale watu wa rohoni. Nataka nikukumbushe hivi, Mungu amekuokoa. Lengo la Mungu siku moja ufike mbinguni, sio kujifurahisha hapa na kuimbaimba. Kusudi la Mungu ufike mbinguni. Sura ya dunia unaiona, sura ya dunia unaiona, lakini shetani anaendelea kufunga watu macho, hata wakati mwingine wasielewe kinachoendelea. Lakini Mungu analeta watumishi wake, na mara kadhaa watumishi wa Mungu wamesimama hapa, tunaeleza neno la Mungu piwa, yaani neno la Mungu halisi. Hatutaki kupindisha, na tukipindisha tutakukosesha. Sasa kila mara nasema nakubali uchukie au nichukie, usinipende, lakini nimekueleza kweli. Ninakubali na nilishakubali, nilishaapa mbele za Mungu, nikasema watu wanipende wasinipende, lakini niwaeleze kweli ili upone uende mbinguni. Iko hukumu na ghadhabu nzito sana kwa wachungaji, hawajielewi. Wachungaji wengi wanahubiri neno la Mungu kwa kupooza watu na kuwaacha waendelee kufanya uovu. Wanawaacha tu, wanasema mimi sina shida, tukihubiri kweli watu wanahama kanisa. Hama. Wananihubiri mimi, neno likihubiri nasema wananisema nini? Labda Jemima amemwambia. Mimi simwambii mtu. Mungu ndiye anatuona, anatufahamu. Unaweza ukawa na juhudi sana unakuja kanisani, unaweza ukawa na juhudi sana unatoa, unaweza ukawa na juhudi sana unaomba, unaweza ukawa juhudi sana unaimba asubuhi na mapema mnawahi kanisani, lakini maisha yako huko mtaani ni machafu, mbingu huendi. Sasa ni nzuri tuwaeleze ukweli. Ukisema nimeokoka, umeokoka kweli, unaacha kila kitu kinachoitwa dhambi. Kuna mateso yanakuja mbele yetu. Hayo unayoyaona ya kulala njaa na kukosa nguo na kukosa chakula, kukosa nyumba ni madogo, ni madogo. Yako mateso Ufunuo, hicho kitabu kinaeleza, yanakuja mbele na yako karibu na tayari yameanza. Niliwaambia wakati siku chache zimepita hivi, tayari Biblia hii tulionayo hii Biblia hii inabadilishwa hii, mnanielewa? Na maeneo mengine tayari imeshatoka, imebaki tu kuruhusiwa duniani isambae. Hizi hazitakubalika na zitafutwa.
Zile zinazokuja hazielezi habari za hukumu, hazielezi habari ya dhambi, hazielezi kwamba kuna moto, zile hazielezi. Kaa tu unanunua magauni, kaa tu unanunua maviatu, kaa tu unaacha kununua Biblia, unakuja kanisani huna hata Biblia. Yaani kama mtembezi fulani, hata anayeenda sokoni unakuta amebeba kikapu, huna Biblia miaka yote. Siku zinakuja hii Biblia hii, na tena ni karibu, maana zile zimeshaandaliwa tayari, zimepunguza maneno. Na kama huamini, nenda Roma uliza, unakuta wanasoma hii, wanasoma nini inaitwa mstari haipo hii. Na ndio maana wanaambia kunywa tu kidogo, ila usilewe. Mimi nasema hakuna kunywa wala kuonja wala kugusa. Tunataka kwenda mbinguni, hatuwezi kupoteza muda. Tunateseka, tunataabika, tunafunga, tunaishia kwenye madhabahu ya hapa, mwisho wake haitatusaidia chochote. Acha nikikuonya, hutaki kuonyeka, ukae huko na watumishi na wachungaji na wazee wa kanisa na mashemasi na waimbaji. Kama umeshindwa na dhambi, kaa kwa kiti tena, hakuna kuja kusimama hapa. Na nyinyi mkinielewa mnielewe. Nikikwambia wewe hakuna kuimba, usiimbe na mtu asiniulize. Maana mimi nimeambiwa nichunge, niangalie, nilinde madhabahu. Ifike mahali huyu mtu ni mchafu, kana hata kama unajua kuimba vizuri sana, hata kama unajua kuhubiri vizuri sana, toka kwenye uzinzi unakuja kutuimbia, toka kwenye uzinzi unakuja kutuhubiri, toka kwenye ulevi unakuja kutushuhudia hapa. Unashuhudia nini? Uongo. Watakatifu ndio watakao kwenda mbinguni. Nikisema hakuna kusimama, hakuna kusimama. Unichukie, unichukie. Chukua Biblia yako.
Chapie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Barikiwe sana. Nitoe tu nafasi kwa ufupi kwa kuwa muda umeendelea. Wamama wakutane na vijana wakutane kwa machache kwa dakika tatu tatu tatu. Alafu baada ya hapo tutafuata na wimbo mmoja kutoka kwa Ushindi Kwaya, huku tukijiandaa kwa shuhuda na shukrani. Wenye shuhuda.